ya taasisi. Unaweza ukaweka mkato, ukaweka kampuni, ukaweka biashara, ukaweka shirika, alafu utaweka linavyoweza kuwa. Tunatumia tena neno lile lile, endapo hatua sahihi zitachukuliwa. Moja kati ya adui mkubwa wa maono ni macho. Watu wengi wamekatia tamaa maono walionayo kwa sababu wanaangalia vinavyoonekana, kwa sababu macho yao yanawapa tafsiri nyingine au yanawapa picha nyingine. Yaani ukiamua kuongozwa na macho ya kawaida, kuna picha nyingine unaipata ambayo inaweza ikaharibu ile picha ya ndani ambayo Mungu amekupa. Sasa anasema maono ni picha ya ndani. Mambo manne ya kuangalia kuhusu maono. Jambo la kwanza ni picha. Hii ni picha ya kiakili. Mfano, mtu anapotaka kujenga lazima awe na picha. Mtu anapotaka unataka kufanya labda kuanzisha biashara, lazima uwe na picha. Tuliona Yesu alikuwa na maono, na yale maono, ile picha aliyokuwa nayo ya jinsi anavyotakiwa kuwa. Maono ndo yanatuambia mtu ataishije, huyu mtu anatakiwa afanye nini. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 30, Biblia inasema ni nani kwenu anayetaka kujenga nyumba asiyekaa kwanza chini akapiga gharama? Jambo la kwanza, huyu mtu anataka kujenga nyumba, maana yake nyumba ni picha alionayo ndani, na ile picha inamfanya akae chini. Maana yake maono lazima yakufanye ukae chini, uanze kuweka plan, uanze kuweka mikakati, uanze kuweka mipango. Sasa kwenye definition yangu hapa anasema hivi, maono ni picha ya ndani anayokuwa nayo mtu. Anasema ni picha ya vile mtu anavyoweza kuwa endapo hatua. Kuna kitu kinaitwa hatua. Huwezi ukapiga hatua kuenda mahali ambapo hujui unaelekea upande gani. Ndio maana mtu asiye na maono hawezi akaelewa thamani ya muda. Atakuwa anacheza na muda. Mtu mwenye maono ni mtu anayejizuia. Taasisi yenye maono ni taasisi inayojizuia. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kufanyeje? Kujizuia. Maana yake kitu kisichoweza kujizuia. Angalia mfano wa hii chupa ya maji. Haya maji, hii chupa ndio inafanya haya maji yajizuie. Maana yake yasipotee, yawe na shape fulani, yawe na muonekano fulani. Ukiyatoa haya maji kwenye hii chupa, maana yake umeyatawanya. Mtu asiye na maono ni mtu ambaye nguvu zake zinatawanyika kwenda kila mahali. Ni mtu ambaye hajui anaenda wapi na hawezi akajua kama amefika huko anapoenda, kwa sababu hajui anaenda wapi. Ni mtu ambaye atakuwa anafanya kila kitu, yani muda wake anautawanya kwenye kila kitu, nguvu zake anazitawanya kwenye kila kitu, uwezo ambao Mungu amempa anautawanya kwenye kila kitu. Kwa sababu gani? Hana picha ya anachotaka kufanya. Maana yake maono yatakulazimisha ukae chini upige gharama. Maono yatakulazimisha ukae chini kama taasisi, kama taifa. Taifa lote lisilo na maono maana yake halitaacha kujizuia. Watakuwa wanaenda randomly. Yaani leo tukijisikia kujenga daraja tunajenga daraja. Kesho tukijisikia kuanza plani ya madarasa tunaanza madarasa. Na mtu wa hivyo ni mtu ambaye hakamilishagi chochote. Yaani anagusa kila kitu, amegusa kidogo kidogo, amegusa kidogo kidogo, hakamilishi chochote. Hawezi akafanya kitu chochote kwa ufanisi. Kwa hiyo jambo la kwanza kuhusu maono ni picha. Lazima uwe nayo picha ya ndani. Mungu akitaka kupeleka popote lazima akupe picha. Jambo la pili kuhusu maono ni kuwa, kufika au kukamilisha. Utaona huku tulisema ya kwamba ni picha ya jinsi mtu anavyoweza kuwa au kufika au kukamilisha. Kwa hiyo maono yatakupa kazi, yatakupa kitu cha kufanya. Ndio maana nasema huyu mtu anayetaka kujenga nyumba, jambo la kwanza maono yatamfanya akae chini apige gharama. Maana yake maono yanakuja na wajibu. Maono yote yasiyokuwajibisha hayo sio maono. Unasema ninawezaje nikaanza kusoma vitabu?
Weka maono, andika, tafuta maono yako, tengeneza maono yako, uyaweke chini vizuri. Unataka kuwa mtu wa aina gani baadaye? Unataka kuleta impact ya aina gani kwenye hii dunia? Unataka kuathiri mataifa mangapi hapa duniani? Hiyo ndio itakuwajibisha, itakusukuma ufanye vitu ambavyo hata kama mwili hautaki utafanya. Kwa sababu kinachokuendesha sio mwili, kinachokuendesha sio akili, kinachokuendesha sio kwa sababu una muda, ni picha ya ndani ulionayo. Amen. Kwa hiyo maono yatakupa wajibu. Lakini jambo la tatu, endapo. Kuna neno pale tumesema maono ni picha ya jinsi mtu anavyoweza kuwa endapo. Neno endapo maana yake umechukua hatua. Endapo. Yaani ni tuseme mfano, utaenda mbinguni endapo utakuwa mtakatifu au utaokoka. Maana yake ni mpaka umechukua hatua ya kuokoka ndio utaenda mbinguni. Amen. Jambo la tatu ni hatua sahihi. Tulisema pale ni jinsi mtu anavyoweza kuwa endapo atachukua hatua sahihi. Maana yake hatua sahihi ndo zinazofanya maono yatokee, maono yazaliwe, mtu akamilishe jambo analotaka kulifanya. Hatua sahihi. Sasa yote haya yanahitaji muda. Yote haya yanahitaji uwepo wa Mungu. Yote haya yanahitaji mawazo kutoka kwa Mungu. Maono ambayo ni maono yanayotoka kwa Mungu, tabia yake moja kubwa ni kwamba sio selfish au self-centered. Yaani hayakubinafsishi wewe. Yesu anasema hivi, mimi nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Yaani anachokifanya sio kwa faida yake, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo maono yote ambayo Mungu atakupa, unajuaje ya kwamba maono ulionayo ni maono kutoka kwa Mungu? Tabia ya kwanza au jambo la kwanza la haraka, hayo maono sio self-centered. Hayana ubinafsi ndani yake, yani umimi. Kwa nini unataka ununue gari? Kwa sababu ninataka nikipita barabarani, kuna siku niliwahi kukanyagwa, dereva akishia akapita akakanyaga maji akanirukia, na mimi nifanye hivyo. That is stupidity. Kwa nini unataka ujenge? Kwa sababu niwakomoe ndugu zangu. That is not vision. Maono yote ambayo Mungu atakupa sio self-centered, ni kwa ajili ya watu wengi. Yesu anasema wewe ni nuru ya ulimwengu, sio nuru yako. Maana yake hii taa haijimulikii. Tuone kweli kadhaa kuhusu maono. Andika sasa kweli kadhaa kuhusu maono. Kweli kadhaa kuhusu maono. Kweli kadhaa kuhusu maono. Kweli ya kwanza, maono ndiyo dira ya mtu, taifa au taasisi. Maono ndiyo dira. Maono ndiyo compass ya mtu. Maono ndiyo dira ya mtu. Maono ndio yanatuambia kwamba wewe utakuwa nani, unaenda wapi, upo wapi sasa hivi. Hiyo ndo maana ya maono. Narudia tena. Kweli kadhaa kuhusu maono. Kweli ya kwanza, maono ndiyo dira. Maana yake kama uko hapa mpaka sasa hivi hauna maono, hasa maono ya muda mrefu. Sema maono ya kuanzia mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano, jinsi unavyotakiwa kuwa. Tunaweka hivi kwa sababu kuna mtu anaweza akaweka mfano. Tofauti ya maono ya muda mfupi na maono ya muda mrefu ni hii. Mfano maono ya muda mfupi nitumie siku moja. Labda mimi leo nimejipangia nitaamka saa 9 usiku niombe mpaka saa 12. Saa 12 nianze kusikiliza labda audio ya dadi mpaka saa 2. Audio ya dadi mpaka saa 2 nisome kitabu, nimalize hapo nifanye shughuli zangu binafsi. Ikitokea nimefeli kuamka saa 9 nikaamka saa 11, maana yake mimi ni rahisi kukata tamaa. Maono ya muda mfupi huwa yanamfanya mtu akate tamaa, kwa sababu ikitokea amefanya mistake ndogo, ndio yeye anasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Huyu mtu anakata tamaa. Unapoweka maono ya kuanzia labda mwaka mmoja, miaka miwili, maana yake hata wewe utakuwa ukikosea unajua kabisa nitajipa nafasi ya kuinuka tena, nitaamka nianze kufanya kitu sahihi tena. Kwa hiyo maono ni dira. Mtu yoyote tunataka kujua wewe unaelekea wapi. Unataka mfano apostle, you want to marry, labda unataka kuoa. Usioe mtu kwa sababu ni mzuri. Unataka kufanya na mtu biashara, Usifanye biashara na mtu kwa sababu ana hela. Jambo kubwa la kuangalia ni maono, kwa sababu maono ndio anatuambia wapi anaenda. Uzuri ni kitu kinachoonekana hapa, akitupeleki popote. Angalia, mwana mpotevu hakuwa na maono. Luka 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 31. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 31. Mwana mpotevu alikuwa na vitu lakini hana maono. Ni swala la muda tu, kila kitu kiliisha. Unafanya urafiki na nani? Tafuta watu wenye maono. Usifanye urafiki na mtu kwa sababu unafanya naye kazi ofisini. You are wasting your time. Mimi moja kati ya vitu vimefanya nimfuate baba yangu ni maono. The vision yanatuambia tunaenda wapi, tutakuwepo wapi miaka 10 ijayo, tutakuwepo wapi miaka 50 ijayo. Baba siku moja anasema anataka ikiwezekana katika uhai wake na ABC Global tuka pamoja tuwe tumevuna at least watu milioni 500. Unaachaje kujiunga na mtu wa namna hii? Mtu ambaye ameitwa kuinua watu kwa ajili ya vizazi vingi. Unaachaje kumtafuta mtu wa namna hii? Picha ya unapoelekea ndio inatuambia tukufuate. Petro alipogundua hii kitu akamuuliza Bwana mkubwa, tunakufuata ili tupate nini? Tutapata nini? Alikuwa anataka apate picture, tupate mwelekeo, unaelekea wapi bwana mkubwa? Usimpende mtu kwa sababu ni mrefu kama mimi. Tafuta maono. Maono ndio yanatuambia ujamaa unayemuona sasa hivi ana gari na ana nyumba, baada ya miaka 4 ijayo atakuwa hana kitu. Atakuwa kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu wakati anatoka kwa baba yake alikuwa na vitu kiasi kwamba watu walimfuata wakajenga naye urafiki. Lakini ilikuwa tu swala la muda, wale marafiki walimkimbia kwa sababu hawaoni maono ya jamaa. Fedha alizokuwa nazo zimeisha, mali aliyokuwa nayo imeisha. Mtu asiye na maono ndio ile tumesema ni mfano haya maji, nguvu zake zinatapakaa kila mahali, hana shabaha ya kulenga. Na mtu kama huyu hawezi akajua amekaribia kufika anapotakiwa kufika au bado, kwa sababu hajui anapotakiwa kwenda. Tuna watu wengi wanaishi kwenye haya maisha kwa sababu wameamka. Mtu yoyote anayetaka kuwa mkuu, ukuu unazaliwa na watu wenye maono. Narudia tena, moja kati ya zawadi ambazo Mungu amempa kila mtu ni kitu kinaitwa uwezo wa kutengeneza picha ndani. Mungu anasema he created a man in his own image. Neno image ni imagination. Maana yake uwe na uwezo wa kufanya imagination, kutengeneza picha ndani. Huu ni uwezo ambao Mungu amempa kila mtu bure kabisa. Yaani hata kipofu asiye na macho, he was created in the image and likeness of God. Hauhitaji kuwa na macho ili uwe na maono. Mtu mwenye macho atakwambia hapa hamna njia. Mtu mwenye maono atakwambia upande wa pili kuna kitu fulani. Mtu mwenye maono atakwambia mbona kama ndo ninakufa hivi, ndio mwisho wangu ni hapa, nifanyeje? Yaani ni mtu ambaye anakata tamaa haraka haraka, ni mwepesi. Changamoto yoyote ikija inamzoa, hajui anapoelekea. Akigusa tu kidogo, Maono yatatuambia unaelekea wapi. Jambo la pili kuhusu kweli ya pili kuhusu maono. Maono ni nguvu inayosukuma bidii ya kazi na kujituma. Maono ni nguvu inayosukuma bidii ya kazi na kujituma. Maono ni nguvu inayosukuma bidii ya kazi na kujituma. Nataka nimuongelee Bwana Yesu kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 4 na wa 5. Yesu anasema hivi: imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu sasa ni mchana. Maana yake anajiwekea neno imenipasa, ulazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu maono ni nguvu. Tumesema maono ni nguvu inayosukuma bidii ya kazi. Mtu yeyote mwenye bidii ni mtu mwenye maono. Yaani unapata shida kwenye kuamka, nikikuangalia haraka haraka hauna maono. Unapoteza muda mwingi kwenye vitu vinavyokuburudisha havikujengi, hauna maono. Mkulima mwenye maono kwamba mwakani labda muda kama unatakiwa niwe nimejaza mapipa mahindi, ni mkulima ambaye msimu wa kupanda ukifika anapanda.
Yaani huo msimu atapambana hata kama ni kulala usiku. Kinachomsukuma afanye kazi mpaka usiku, afanye kazi hata kama mvua inanyesha, afanye kazi bila kujihurumia ni nini? Ni maono. Unaona baba leo yuko Tunduma, kesho yuko Mbeya, kesho kutwa sijui kaenda Kahama, katoka Kahama kaenda mahali fulani. Kinachomsukuma ni nini? Hapa wiki hii mfano tumekuwa naye, tunafanya ibada mara 3 kwa siku. Kinachomsukuma ni nini? Sio kwa sababu ana muda, ni maono. Mtu aliyechoka lakini mwenye maono hawezi akapumzika. Ila aliyechoka na hana maono, hata kama hajachoka na hana maono, ana uwezo wa kukaa na kupumzika na kupoteza muda. Ndio mtu unayekuta anasema ninapoteza poteza tu muda. Hiyo kauli mmewahi kuisikia? Unafanyaje? Napoteza poteza tu muda. Sasa mtu wa hivi ukimuona, jambo la kwanza amekataa kuwa mkuu. Ukitaka kuwa mkuu, lazima maono ulionayo yakusukume. Yatakusukuma kusoma vitabu, yatakusukuma kujifunza kutoka kwa watu wengine, yatakusukuma kusikiliza au kujiongezea taarifa kwenye kile unachotaka kuwa. Maono yatakusukuma ufanye matumizi yanayoeleweka ya muda wako, ya rasilimali zako. Mtu yeyote asiye na maono, nimesema hata kama ni tajiri, kama alivyokuwa mwana mpotevu, ni swala la muda tu. Mwana mpotevu alivyokuwa na hela, kwa sababu hakuwa na maono, alikuwa hawajibiki. Hawajibiki kwa maana kwamba hazalishi, yani zile kila alichonacho hakitumii kuzalisha, akawa anakitapanya. Maono ndo yanatuambia au yanasukuma bidii ya mtu kutoka ndani na kujituma. Ukiona mtu anajituma ni mtu mwenye maono. Jambo la tatu, maono, anasema maono ni chanzo kikuu cha nidhamu kwenye maisha ya mtu. Maono ni chanzo kikuu cha nidhamu kwenye maisha ya mtu. Maono ni chanzo kikuu cha nidhamu kwenye maisha ya mtu. Tunapoongelea nidhamu, jambo la kwanza ambalo tunaliongelea ni focus. Focus. Jambo la pili ni consistency, mwendelezo, kuwa na mwendelezo. Jambo la kwanza ni focus. Kwa Kiswahili tunasemaje focus? Shabaha. Haya, jambo la pili ni mwendelezo, na jambo la tatu ni uvumilivu, perseverance. Tunapoongelea nidhamu, mtu yoyote ili ufanikiwe kwenye kitu chochote lazima uwe na nidhamu. Na kinachokufanya uwe na nidhamu au kitakachokunidhamisha ni maono ulionayo. Yaani hakuna mtu anayeweza akakufanya uwe bora zaidi ya maono ulionayo. Hakuna mtu anaweza akakujengea nidhamu ndani yako kiasi kwamba ukawa unaweza kufuata ratiba zako kama maono ulionayo hayakusukumi kufanya hivyo. Maana yake jambo la kwanza kwa mtu mwenye maono anakuwa na shabaha. Tunalenga wapi? Mtu anayejua tunalenga wapi ni mtu ambaye hawezi akapoteza. Yaani ni mfano mimi nimeingia porini kuinda, nina mshale na upinde. Nimeenda kuinda swala, eh? Nikimwona simba siwezi nikamrushia mshale. Kwanza nitajitafutia matatizo mengine. Haya, nimempiga nimemkosa, simba kaniona nilipo. Watu wengi wanapitia changamoto nyingi kwenye maisha kwa sababu hawana focus inayoeleweka. Yaani ni watu wa kujaribu jaribu kila kitu. Leo kaingia kwenye biashara ya samaki, kesho karudi kwenye mtumba, kesho kutwa kaingia kwenye ufundi magari, katoka kwenye ufundi magari karudi kwenye fundi cherehani. Na mtu wa hivi anayegusa gusa vitu vingi hawezi akafanikiwa kwenye chochote. Kwa sababu gani? Hana maono. Maono yatakupa focus. Kuna watu wanaitwa sniper kwenye jeshi, masniper. Eh? Wale ni watu ambao ndio tunaweza tukawaingiza kwenye kitu kinaitwa maono. Akipanga akulenge hapa atakulenga. Na kwa sababu hiyo hata ukiwa unahangaika hangaika atavumilia. Atakuwa anakutafuta. Jambo la pili kuhusu maono nimesema atakufanya uwe na muendelezo. Utakuwa unafanya kitu bila kukata tamaa. Kuwa na muendelezo. Yesu anasema kwenye Luka 14 mstari wa kwanza anasema ombeni, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Sasa kumwambia mtu aombe siku zote wakati hana maono, yani yeye anaweza kaona maombi ni mzigo. Lakini kumwambia Hana aombe ili apate mtoto kwake sio mzigo. Ndio maana alikuwa anaomba bila kuambiwa na mtu yoyote.
Alikuwa anaomba kiongozi wa kanisa Eli hajatangaza mfungo kanisani, Ana anafunga anaomba. Na hakuacha, akaendelea kuwa na mwendelezo kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Kuna maono anataka yazaliwe kupitia maisha yake. Kuna vitu viko ndani anataka vitokee nje ulimwengu vione. Mtu wa namna hii atakuwa na mwendelezo. Yesu alikuwa na mwendelezo kwa sababu alikuwa na maono. Ndio maana muda wake alikuwa anaweka, ratiba yake inajulikana ya usiku, ataendelea kuomba. Alikuwa siku moja anawaambia wanafunzi wake, moyo wangu umejaa huzuni kiasi cha kufa. Maana yake ningetakiwa nipumzike, labda ningetakiwa nilale. Lakini kwa sababu bado ana picha iliyoko ndani yake na haijakamilika, yani bado hajasema imekwisha, maana yake haijawa kama ambavyo ninaona, haijatokea kama ambavyo ninaona ndani. Hakulala. Lisaa la kwanza akaomba, akarudi tena lisaa la pili akaomba, lisaa la tatu akaomba. Mimi natamani kila mtu hapa aishi kama Yesu. Yesu alikuwa anajua maono yake mpaka anafika mahali anasema imekwisha. Maana yake amemaliza kila kitu. Kila kilichokuwa ndani yake kimetokea nje na watu wamekiona. Jiwekee maono yatakayokufanya uwe na mwendelezo. Mtu mwenye maono madogo, hayo maono hayawezi yakakupushi mbali. Yaani lazima uwe na maono makubwa. Mtu yeyote ambaye anataka kuwa mkuu ni mtu mwenye maono makubwa. Mungu anamwambia Ibrahimu, angalia, inua macho yako uangalie nchi. Maono ya kuangalia nchi nzima. Nini naweza nikakifanya kwenye nchi ya Tanzania? Ni nini naweza nikakifanya East Africa? Ni nini naweza nikakifanya Afrika? Jambo la mwisho kuhusu maono, maono yatakujengea uvumilivu. Ngoja tusome ile Habakuki sasa. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Lakini pia andika Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Kwenye Waebrania sura ya 6 mstari wa 12 anasema msiwe wavivu, jambo la kwanza, bali muwe wafuasi wa hao ambao kwa imani na uvumilivu walidhirisi nini? Ahadi. Maana yake hao jamaa walidhirisi ahadi kwa sababu walikuwa na uvumilivu. Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho. Haya, tusome Habakuki sura ya 2 nianze mstari wa 2. Anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka hata kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia. Mwambie mtu mmoja ijapokawia. Hapa anasema ingoje. Sema ingoje. Alafu akamalizia akasema kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hapa ni Mungu anamjibu Habakuki. Ijapokawia ingoje. Ijapochelewa ingoje. Watu wanaongojea ni watu ambao watatofautisha na wengine. Kwa mfano kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31 anasema bali wamngojao Bwana. Wamngojao Bwana. Huwezi kumngoja Bwana kama hauna maono. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Alafu anasema watapanda juu kama tai. Moja ya sifa ya tai, tai ni ndege mwenye uwezo mkubwa wa kuona vitu akiwa mbali. Na huu uwezo ndo jicho la maono ambalo unatakiwa kuwa nalo, uwezo wa kuona mbali. Hauisi kuona hapa ambapo ukuta unakuzuia, hapa ambapo sasa hivi changamoto zinakwambia haujajenga, unadaiwa kodi, haujaolewa, hauna mtoto, hauna gari. Hautaki kuishia hapa. Kwa sababu gani? Maono yatakuwa yanakulazimisha kuendelea kuvumilia, lakini yatakuwa yanakulazimisha uendelee kuona mbali. Mungu anawapa watu nguvu wanaomgoja ambao wanataka kwenda juu kama tai. Mtu yeyote anayetaka kwenda juu kama tai ndio mtu anayepewa nguvu, na ndio mtu anayesubiri, anayetakiwa kungojea ili Mungu ampe nguvu. Mtu yeyote mwenye maono, tai huwezi ukakuta sehemu yote ambayo unakuta ndege wamekaa wengi kwa pamoja. Mimi kwa haraka haraka huwezi ukamkuta tai hapo. Tai wanaenda juu kwenye anga ambazo huwezi ukakuta kuku, huwezi ukakuta bata, huwezi ukakuta njiwa. Kwa sababu gani? Kinachomuinua ni maono. Ana uwezo mkubwa wa kuona mbali. Lakini jambo la pili anasema na mtatiwa nguvu, mtakwenda juu kama tai. Anasema mtakwenda kwa miguu wala hamtazimia.
Kuzimia maana nyingine turudishe hapa kwenye uvumilivu, maana yake hautakata tamaa. Mwanamke mmoja alikuwa na maono kwenye Luka 18 kuanzia mstari wa 2 nadhani mpaka wa 7 kama sio wa 8. Huyu mwanamke alienda kwa mtu mmoja ambaye huyu mtu kwanza hamchi Mungu, jambo la pili hajali watu. Lakini kwa sababu alikuwa huyu mwanamke ana maono, amedhamiria kwa namna zote, hakuondoka. Aliendelea kudai haki yake, kudai haki yake, kudai haki yake, kudai haki yake. Ikafika mahali yule jamaa akasema, sasa mimi hata kama simchi Mungu na siogopi watu, huyu mtu itabidi nimpe haki yake. Imani lazima ikulazimishe kusubiria. Yaani sifa moja kubwa ya imani ni uvumilivu. Chochote unachokiamini utakisubiria, hata kama kitachukua miaka 10, miaka 20, utakisubiria. Jambo la nne, kweli ya nne kuhusu imani, kuhusu maono. Kweli ya nne kuhusu maono. Maono yatatuambia kipimo cha umbali ambao mtu anaweza kufika. Maono yatatuambia kipimo cha umbali ambao mtu anaweza kufika kama hakuna dharura itakayotokea njiani. Narudia tena. Maono yatatupa kipimo cha umbali ambao mtu anaweza kufika kama hakuna dharura itakayotokea njiani. Maono yatatupa kipimo cha umbali ambao mtu anaweza kufika kama hakuna dharura itakayotokea njiani. Jambo la tano kuhusu maono, unganisha sasa jambo la tano kuhusu maono. Maono yatatuambia kipimo cha ukubwa anaoweza kuwa mtu. Kipimo cha ukubwa anaoweza kuwa nao mtu, taasisi au taifa. Maono yatatuambia kipimo cha ukubwa anaoweza kuwa nao mtu, taasisi au taifa. Maono yatatuambia kipimo cha ukubwa. Ile ya juu ni kipimo cha umbali, hii ya sasa hivi ni kipimo cha ukubwa. Lakini pia maono yatatuambia kipimo cha ubora ambao mtu au taasisi atakuwa nao. Kipimo cha ubora ambao mtu au taasisi au taifa atakuwa nao endapo kutakuwa na utekelezaji. Maono yatatuambia kipimo cha ubora ambao mtu, taasisi au taifa atakuwa nao endapo kutakuwa na utekelezaji. Alafu jambo la mwisho kuhusu maono, maono yatatuambia kipimo cha thamani ya mtu. Maono yatatuambia kipimo cha thamani ya mtu. Kipimo cha thamani ya mtu. Sasa hapo unaweza ukaweka kwenye mabano taasisi au taifa. Mtu, tunajuaje huyu mtu ni muhimu kwenye maisha yetu? Sio kwa sababu sasa hivi ana nini, ni kwa sababu anaweza kuwa nani. Narudia tena, nilikwambia usifanye urafiki na mtu asiye na nini, na maono. Mtu wa namna hii hawezi kujizuia. Yaani moja ya sifa yake kubwa ni kwamba hawezi kujizuia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, anasema asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Maana yake mtu asiye na maono ni sawa na mtu aliyekufa. Yaani ni shujaa, ni mwanajeshi aliyesimama vitani bila bulletproof. Muda wote anaweza akafa. Kusema kwamba maono yatamzuia mtu, jambo la kwanza yanamlinda. Maana ya kumzuia mtu, yani nikisema nataka kwenda sehemu fulani, nikakwambia usiende, maana yake nimekuzuia. Sasa kukuzuia kwa kwanza inaweza kuwa kule kuna hatari, kwa maana hiyo nimekulinda. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye maono ni mtu anayetembea na ulinzi.
Kinga, yes. Ni mtu anayetembea na kinga. Lakini kusema kwamba maono yatakuzuia, maana yake yatakuwa anakuambia ufanye nini na usifanye nini, uwepo wapi na wapi usiwepo. Sasa ukichukua kwa point kama hii, maono yanatuambia ubora wa jinsi mtu anaweza kuwa, ukubwa wa jinsi mtu anaweza kuwa, na thamani ya jinsi mtu anaweza kuwa. Unataka kujua ABC tutakuwa wapi au tutakuwaje? Tulifundishwa siku moja tukaambiwa haijadhihirika bado. Rudia tena, haijadhihirika bado. ABC haijadhihirika bado. Unataka kujua tutakuwaje? Fuatilia maono yetu. Maono yatakwambia ujiunge na ABC au uwe muasi, Mwana mpotevu, uwe kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu alikuwa haelewi maono ya baba yake. Ndio maana alipofika mahali akaona kama anaweza nikafanya maamuzi, nina mamlaka na mimi naweza kufanya chochote, akamlazimisha baba yake kumpa mali na akaondoka. Lakini mwisho wa siku alirudi. Kwa sababu gani? Hakuwa na maono. Lakini pia alipokuwa kule nje ndo aliona maono alionayo baba yake ya kusaidia mpaka watumishi. Yaani watu wote walioambatana na baba yake walikuwa hawapungukiwi na chochote. Mtu mwenye maono ni mtu anayeweza kujizuia, lakini ubora, thamani, mtu yeyote unayetaka kujua anaenda wapi, muulize, una maono yako, maono yako miaka 2, 3, 4, 5 yapo vipi? Unataka kuchagua rafiki, tafuta rafiki ambaye unaelewa miaka 3, 4, 5 ijayo atakuwa wapi. Amen. Funika macho yako, nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kutufundisha asubuhi ya leo. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi akivuvia neno lako ndani ya roho na nafsi ya kila mmoja. Baba, tumejifunza kwa habari ya maono na tumeona ya kwamba maono ni picha ya ndani anayokuwa nayo mtu. Ninaomba kila mmoja aliyoko mahali hapa, fungua macho yake ya ndani akaanze kuona picha ya jinsi anavyotakiwa kuwa, jinsi huduma, jinsi kipawa kilicho ndani yake kinavyotakiwa kuwa, jinsi maisha yake yanavyotakiwa kuwa miaka 10, 15, 20 ijayo, jinsi future yake, kesho yake ya utukufu inavyotakiwa kuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho kinaweka upofu, chochote ambacho kinataka kumkatisha tamaa asiafikie maono yake, Bwana, amsha nguvu ile ya maono iliyoko ndani yake, iamshe, ikamsukume sasa kuvuka kila kikwazo, ikamsukume sasa kuvuka kila ukuta ambao adui amejaribu kuinua. Maana tuliona watu waliokuwa na maono, wana wa Israeli, ilipoinuka bahari ya Sham hawakuzuilika kwa sababu walikuwa na maono. Bahari yote ya Sham ambayo itainuka mbele yake ikapasuke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ukuta wote utakaoinuka mbele yake ukadidimizwe kwa sababu ya ukubwa wa maono unayoenda kuyaweka ndani yake na ambayo tayari umeshayaweka ndani yake. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Haleluya.